Matangazo ya biashara mbalimbali na huduma za habari na huduma za habari. Cleo24 TV, Cleo24 TV. Tuko na wewe. Tunapatikana wilaya ya Tarime, mkoa wa Mara, Tanzania. Tanzania.
Mheshimiwa tuendelee.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika, naomba sasa swali namba 305 lipatiwe majibu ya serikali.
Mheshimiwa Waziri.
Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais TAMISEMI, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Ghati Zephania Chomete, mbunge wa viti maalum kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, kwa mwaka wa fedha 21/22 mkoa wa Mara ulipata walimu 531 kwa shule za msingi na sekondari. Kati yao walimu wa masomo ya sayansi walikuwa 197. Ni dhamira ya serikali kuendelea kuajiri na kuongeza idadi ya walimu wa sayansi ili kuendana na malengo yake. Mheshimiwa Naibu Spika, Ofisi ya Rais TAMISEMI tayari imetenga nafasi za ajira za walimu na watumishi wa kada ya afya kwa mwaka wa fedha 22/23 ambapo jumla ya nafasi 13,130 ni za kada ya elimu na kipaumbele ni masomo ya sayansi. Mheshimiwa Naibu Spika, waombaji watapangiwa vituo vya kazi kwa kuzingatia maeneo yenye upungufu mkubwa ukiwemo mkoa wa Mara.
Mheshimiwa Chomete.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika, pamoja na majibu mazuri ya serikali, nina maswali mawili ya nyongeza. Nashukuru serikali kwa kutuletea walimu wa sayansi 197, lakini bado tuna upungufu mkubwa sana wa walimu wa masomo ya sayansi 889. Je, serikali inawaambia nini wananchi wa mkoa wa Mara ili waweze kutatua changamoto hii iliyowakabili na watoto wao waweze kufaulu vizuri? Swali la pili, kwa kuwa walimu wengi wa masomo ya sayansi ni walimu wa jinsia ya kiume, je, serikali haioni haja ya kuwa na programu maalum ya kuweza kuwawezesha watoto wa kike ili waweze kufundisha masomo ya sayansi? Asante Mheshimiwa.
Mheshimiwa Waziri.
Mheshimiwa Naibu Spika, nikijibu maswali mawili ya Mheshimiwa Chomete, la kwanza la upungufu mkubwa wa walimu wa sayansi katika mkoa wa Mara. Kama nilivyokwisha sema kwenye majibu yangu ya msingi, Mheshimiwa Naibu Spika, kwamba tunaajiri walimu 13,130 na tutazingatia maeneo yenye upungufu mkubwa hapa nchini ikiwemo mkoa wa Mara. Hivyo nimtoe shaka Mheshimiwa mbunge kwamba mkoa wa Mara nao upo katika mikoa ya kipaumbele kupata walimu hawa wa sayansi. Nikienda kwenye swali la pili, Mheshimiwa Naibu Spika, nitoe rai kwa watoto wa kike waweze kwenda kwenye vyuo hivi vya ualimu na kusomea kufundisha masomo ya sayansi ili tuweze kupata pool kubwa ya maombi ya watoto wa kike wanaoenda kufundisha masomo ya sayansi. Lakini nimhakikishie Mheshimiwa mbunge tena kwamba katika ajira hizi mpya tutahakikisha wale walimu ambao wanakidhi vigezo na ni walimu wa sayansi wanaajiriwa katika mwaka huu wa fedha.
Mheshimiwa Nusrat.
Mheshimiwa Naibu Spika, nashukuru kwa kuwa tunakubaliana kwamba tuna tatizo kubwa la walimu wa sayansi nchini, lakini pia tunatambua kuna maendeleo ya sayansi na teknolojia. Ni kwa nini sasa serikali isione namna ambavyo inaweza kutumia TEHAMA kwa ajili ya kuhakikisha kwamba inatatua tatizo la walimu kwa mwalimu mmoja kuweza kufundisha shule nyingi wakati mmoja?
Mheshimiwa Waziri.
Mheshimiwa Naibu Spika, serikali inatambua umuhimu wa TEHAMA na ndio maana serikali hii ya Dr. Samia Suluhu Hassan ilitoa vishikwambi kwa walimu wote kama kianzio cha kwenda kwenye TEHAMA kwa walimu hawa. Na kadri siku zinavyokwenda kuna shule ambazo zinajengwa za kimkakati kama shule ya mfano iliyokuwepo hapa Iyumbu jijini Dodoma, ambazo zitakuwa ni shule za TEHAMA kuweza kufundisha wanafunzi wetu wengi zaidi, na miaka inavyokwenda tutazidi kuongeza kama serikali.
Asante kwa majibu mazuri.